Wapiganaji wa kundi la wanamapinduzi wa AFC M23 winga wa Twirwaneho wamevamia kambi za jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinazopatikana katika kijiji cha Tuwetuwe huko Itombwe tarafani Mwenga, Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano ya leo Alhamisi Novemba 6 yalikuwa makali pale ambapo M23 walizingira jeshi na washiriki wake. Mfariji Lewis ni mwenyekiti wa vijana katika sekta ya Itombwe na mkahaji wa kijiji cha Mikenge anasema.
Ni kweli tumekuwa na hali ya sintofahamu asubuhi ya leo ya tariki 6 mwezi wa 11 2025. Ngome ya jeshi ya FARDC imekwenda kuzingirwa kabisa na hao waasi wa M23 Twirwaneho na washirika wake wa Red Tabara asubuhi ya leo, na mpaka sasa mapambano ni makali sana. Ila tunapenda kukumbusha watu kwamba eneo hizo za Tuwetuwe, Bilalumbili, Ngezi na Pwenzero ni eneo ambako raia wengi milioni ambao walitoka eneo za Mikenge na kando kando walikuwa wanakimbilia eneo hizo, na hiyo ngome ama position ya FARDC ambayo iko atake leo ni position ambayo iko kunako umbali wa dakika inaanza kuwa 10 ama 20 na kituo cha afya Centre de Sante ya Mikenge, na hivyo adui kabisa amekuja kushambulia hiyo ngome ya jeshi la taifa, na ni ngome ambayo inapatikana katikati ya vijiji. Mpaka sasa ni vigumu kabisa kujua nini kinaendelea, kwani risasi zinarindima kabisa nzito nzito na zile ndogo ndogo. Lakini tuwakumbushe shambulizo hiyo za hiyo ngome ya jeshi ya taifa limeshambuliwa baada ya mapambano siku mbili. Mapambano yalianza siku ya pili ya tariki 4. Hao watu waasi wa Twirwaneho M23 na washirika wake walijipenyeza wakapenda tu kuingia eneo za Ngezi Bilalumbili, huku wazalendo na jeshi ya taifa waliwafuatilia wakashinda kabisa mchana mzima, wakirushiana mabomu. Na siku ya tatu pia adui tena alijipenyeza akaingia katika eneo za Bichumbe. Bichumbe ni kijiji ambacho kinapatikana pembezoni ya kijiji cha Pwenzero na kijiji cha Mtunda, huko ukitokea eneo za Kalingi. Tuko ndani ya groupment ya Bashimukinji ya kwanza, sekta ya Itombwe, tarafani Fizi, eneo za nyanja za juu.
Mbui Kalonji Rigen, msemaji wa operesheni za kivita Sokola ya pili kusini mwa Kivu ya Kusini, saa 3 asubuhi ya leo amejizuiza kusema mengi, bali ametuthibitishia kwamba M23 na washiriki wao wamevamia ngome za jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Jumanne mapema huko Bilalumbili, Tuwetuwe, Pwenzero na viungani mwake. Msemaji aliendelea kunena kuwa vikosi vyao kwa ushirika na wazalendo vinafanya juhudi zote ili kuondoa maasimu wao. Shirika la raia Sosiko RDC limesema raia wako katika hali mbaya maeneo hayo. Bwi Jean Kelvin anasema
Kwa sasa wananchi wanaendelea toujours kubakia mu débandade, hawajui nini la kufanya. Tuna lancer tena appel patriotique ku wacombattants résistants wazalendo ambao wakingali wanatraîner mumakwe na marekwe ya ville ya Uvira, kuangalia isi watapanda ku front waende renforcer wenzao wenye biko ku front ku renforcer FARDC, kwani tunajua kama wazalendo abiko mamambo ya macessez-le-feu, ilafali waangalie si wataenda renforcer wenzao wakina Général Kakobanya, Général Medi, Général Ngoma Nzito, Sierra Leone na jeshi la FARDC waende wa renforcer wenzao. Na mwa ile ile tena tuna profiter tena kuféliciter jeshi la FARDC à travers commandant actuel, commandant secteur na commandant région kwa kazi ambao wanaendelea kufanya. Waangalie pia esi wanaweza renforcer vengine vikosi vya FARDC pour que ile maeneo kwenye ennemi anapatikana anaendelea kutatiza raia, waangalie si ule ennemi anaweza kuwa neutralisé na kuwe délogé kwa ile maeneo.
Mpaka muda huu tunaopanda hewani, taarifa zinasema kwamba makabiliano bado yanaendelea kati ya pande zote hizo mbili. Vyanzo toka shamba la mapambano vimeeleza hivyo. Aimable Nabulizi ni mmoja kati ya wazalendo walio kwenye mapambano, anaweka raia wa maeneo hayo moyo na kuwaomba wafanye kazi zao za kawaida.
Tunaomba Population wawe kabisa, wawe calme na wavaquer librement maoccupation zao, sababu huyu mhuni benye iko nataka apate njia atobole Point Zero, ashuke Fizi, ashuke Baraka kusudi encercle ville d'Uvira, na kishafika Baraka wala Fizi tutakuya jikutana kama vile ya Uvira tunakuwa katikati, hatuna tena kwenye tutapumulia. Voilà, ndugu mtangazaji, inaendelea Mikenge na mpaka saa hii niko nakuelezea vita kabisa inaendelea, moto ni moto, tuwe tuwe, bombe ni bombe, risasi ni risasi, silaha kwa silaha. Nakushukuru sana.
Uratibu wa shirika la raia katika tarafa la Fizi umezitaka jumuiya za kitaifa na umoja wa kimataifa kuingilia kati mapigano hayo ya mara kwa mara katika milima ya Uvira, Fizi na Mwenga kati ya M23 na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na washiriki wake. Wakili Jacques Alimasi, mratibu wa shirika la raia tarafani Fizi, alahani tukio hilo wakati huu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wahasi wakiwa katika mchakato wa amani huko Doha na Washington.
Mapambano yanaendelea wakati ambapo government yetu ya Kongo inaendelea kuongea, inaendelea kuzungumuza, wako katika mchakato wa kutafuta amani huko Doha kati yao na wale wanamgambo wa M23, hata kati na huko Amerika kati yao na wale ambao wanasaidia M23 nchi ya Rwanda. Na hiyo vita kwa sasa ina vinyume tena wakati kama na huu ambako raia tangu mwezi wa tatu huu mwaka raia walihama makazi yao na wakahama hata makao yao, na waliendelea kupatikana huko kijiji cha Point Zero, na raia wanaendelea kusumbuka, haki ya kibinadamu haiheshimiwi, inaendelea kuvunjwa, na ndio kwa maana tumeomba kwa ngambo zote, pande zote mbili waheshimie raia, waheshimie haki ya kibinadamu, waheshimie hata ile sheria ambayo inaendelea kuongoza vita, waheshimie ile ambayo tunaita cessez-le-feu.
AFC M23 tulipowatafuta upande wao wamesema ni jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndilo linalowashambulia kwa kutumia ndege zisizo na rubani au drone, wakitumia pia jeshi la Burundi na wazalendo. Tufahamishe kuwa kufikia sekunde hizi chache tunazomaliza ripoti hii, hali ya vita kwenye uwanja imebadilika. Ni muungano sasa wa FARDC, wazalendo na jeshi la Burundi ndio unaomiliki uwanja wa mapambano na kujaribu kusogeza adui nyuma, bali tusubiri utakavyokucha usiku, kwa kuwa kila upande unajihami.